Befeste, mumekuwa na mkutano na waandishi wa habari
Okay. Mkutano ulikuwa wa waziri wa mambo ya ndani alikuwa anawaeleza kwa nini polisi ilichukua hatua ya kuingia kwa nani sehemu ya Monitor Publications, nani kutafuta ushahidi kuhusu barua ambayo jenerali mmoja aliandika ambayo story ya Monitor ambayo ilivunja sheria. Tena alikuwa anataka kuwaeleza kwamba ingalao jeshi polisi imechukua hii hatua, kulikuwa kuwepo mazungumzo wakati wa serikali na uongozi wa Nation Media Group ambayo ni wenye hii Monitor, tena na uongozi wa Monitor Publications, ili kutafuta namna tunaweza tukamaliza hii mambo bila kwa uharaka, watusaidie tuwasaidie.
kusema kwamba wataanza kazi.
Sasa wamezungumza na rais, walizungumza na waziri tena na rais, wakakubaliana. Matokeo ni kwamba leo serikali imeamua kwamba Monitor iwachie endelee na kufanya kazi yao wakati polisi inaendelea kutafuta ushahidi ambao tunatafuta.
Ya pili, wewe umetajwa kama jenerali wa jeshi la polisi la Uganda, utafanya nini kwa raia?
Nimetaja taja. Oh, a promotion.
Ya.
Oh, namna nafanya nitaongeza nguvu.
Utafanya nini kwa raia wa Uganda?
Sasa wamenipatia morale ya kufanya zaidi ya
Ya kulinda.
kutumikia wananchi. Hiyo ndio mimi nilisaini hiyo wakati bado niko shule. Nikasema mimi niamua kusaidia kutumikia wananchi. Miaka hii yote wakati tulikuwa msituni kwa serikali mpaka sasa hivi, wakati tunasaidia polisi kujenga polisi, kujenga nguvu ya polisi ili kusaidia wananchi, kuchunga wananchi na vitu vyao, kuhakikisha kwamba tuna nchi nzuri ambayo watu wote wanafurahia. Mimi nataka kama namna Amerika wanasema pursuit of happiness, nataka wananchi wakuwe wafurahi. Na nilifurahi wakati nilitoka kupata hii promotion, boda boda watu wa kawaida walijiunga, walikuwa wamefurahi sana kwamba nilipata hii. Hii nilifurahisha sana kushinda na vingine, kwa sababu kinaonyesha kwamba wananchi wanafurahia kazi ambayo tunajaribu kufanya, kutumia nchi.
Mbona waandishi wa habari wanasema polisi yako imewapiga na hata kuwanyang'anya vitu ni ukiukaji wa haki za binadamu?
Nani amewanyang'anya? Wale tutachunguza kama kuna wale walionyang'anya waniletee ushahidi tuwashike. Namna tunafanya. Hatukubali askari yoyote kutumia nguvu nje ya sheria. Kama umetumia nguvu within the law, na chini ya sheria, hakuna shida hiyo. Kwa sababu kama unataka kuleta vurugu, kama wengine nimesikia kuna wale ambao wanataka kutumia nguvu kuingia ndani ya Monitor premises wakati wanajua kwamba hii sehemu tume zingira kama scene of crime, namna mnajua.